Mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kipindi hewani ni Kwea Kidigitali. Leo bwana, tutaruka kutoka hapa makao makuu ya TCRA ambapo tutakwenda kuungana na afisa mwandamizi mkuu wa mawasiliano Semu Mwakyanjala ambaye atatupitisha katika masuala mbalimbali kuhusiana na fursa zilizopo kwenye digitali. Hii ndio maana halisi ya kukwea kidigitali, lakini bila kusahau tutaangalia namna ambavyo TCRA kwa kushirikiana na COSTECH kwa maana ya Tume ya Maendeleo ya Sayansi na Teknolojia Tanzania wanavyowaibua vijana wenye ubunifu wanaochipukia. Yote haya ni kupitia kipindi hiki cha Kwea Kidigitali. Naitwa Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, leo tupo humu.
Baba we, umesikia tangazo la TCRA
Eh. Tangazo la TCRA kuhusu?
kuhusu kuhakiki kitambulisho chako kama hakuna mtu mwingine aliosajilia kwa kupiga namba *106#?
Mimi mbona nimemsajilia mtu?
Umemsajilia mtu?
Eh.
Jama, hujui kama kosa kisheria? Kwa nini umemsajilia?
Aye, sio alikuwa anamkatalia pale mawakala, nimemsaidia.
Mama we, hivi unajua uliomsajilia kama itatokea wanabishana na mtu kwenye simu kamtishia maisha, kwa bahati mbaya amefariki, wakija kutafuta kwenye usajili unaonekana wewe kule, utakuja kukamatwa uende jela.
Wewe Bwakila jela.
Janja ruka, usikubali kutapeliwa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo tumekuambia kipindi chetu cha Kwea Kidigitali kinaanzia hapa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na tumekuambia leo tunaangalia fursa mbalimbali za kukwea kidigitali. Tunaye afisa mwandamizi mkuu wa mawasiliano kutoka hapa TCRA, ndugu yangu Semu Mwakyanjala. Semu, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante sana Mwanantala.
Umekwea kidigitali?
Taifa linakwea kidigitali.
Ndiyo.
Ndiyo.
Kwa mtu ambaye anaungana nasi hivi sasa, hebu mwambie fursa za kukwea kidigitali. Kwanza, kukwea manake ni nini?
Kukwea kidigitali maana yake ni kwamba kupiga hatua, kupata maendeleo, kupata mafanikio kimaisha kwa kutumia mfumo wa kidigiti. Kwa kifupi ni kwamba taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mifumo yake sasa hivi mingi ya kutoa huduma kwa wananchi iko kwenye mfumo wa kidigiti. Kwa sasa hivi wafanya biashara kwa kiwango kikubwa wamerahisishiwa kupata masoko yao kwa kutumia mifumo ya kidigiti, kwa maana kwamba mwananchi anayefanya biashara, hasa wafanya biashara wengi watakuta wanapiga picha bidhaa zao kwa kutumia simu za mkononi, wanarusha kwenye mitandao, alafu watu wahitaji wa zile bidhaa wanaziona hizo huduma mtandaoni, basi wanafanya mawasiliano na mtoaji huduma yule, wanakubaliana bei, wanaweka oda.
Ndiyo. Mtandaoni.
Akishaweka oda, wanatuma pesa kwa muuzaji, afu muuzaji anawasafirishia hizo bidhaa kwenda kwao kwa kutumia mfumo wetu unaitwa postcode 11 za makazi. Kwa hiyo zinawafikia bila kupoteza muda wa kusafiri, gharama za kusafiria, hizo gharama zote zinakuwa ameepuka.
Semu, kwa mama ambaye anauza chakula hivi sasa, alafu ana simu janja, ile simu yake anaweza kafanya vipi kamnufaisha kwenye biashara yake ya chakula?
Kwa mama ambaye anatumia hii mifumo, ana simu janja, anaweka posting mule kwenye mfumo wake wa simu ule, anaposti zile bidhaa, basi watu ambao wahitaji ambao wanahitaji chakula cha aina fulani wanawasiliana naye na yeye anatumiwa pesa zake, biashara inaendelea, inasonga mbele.
Hebu turejee, kuna ambao wanatumia vibaya hizi simu janja, maduka bandia mtandaoni, hawauzi biashara za uhalisia zaidi ya utapeli wanafanya. Mwananchi wa kawaida anamwambia nini kuhusiana na kuepukana na huu utapeli pia?
Ili kuepukana na huo utapeli kwenye mifumo hiyo, mwananchi unashauriwa kwamba unatakiwa uchukue namba ya ile ya tapeli na ujumbe wake, unaenda kwenye message ya kawaida ya simu yako ya mkononi, unatuma kwenda 150 40. Unapotoa hiyo ripoti, mitandao ya simu au watoa huduma wanakuwa na uwezo wa kufungia ya zile namba za tapeli, na sio kwamba wanafunga hivi hivi, wanajiridhisha, wanaangalia rekodi ya hiyo line ya simu imeenda imetapeli watu wangapi, labda imefanya ulaghai kwa watu wangapi. Kwa hiyo zinafungiwa na idadi kubwa tayari imeshafungiwa. Wakati mwingine mwananchi unashauriwa kwamba unapotumia hii mifumo unatakiwa pia uhakiki line yako ya simu, we mwananchi mtumiaji. Na ili uhakiki, TCRA imetoa Kodi namba ya bure bila malipo. Mwananchi unatakiwa ubofye kodi namba maalum kwenye simu yako ya mkononi. Ukishabofya hiyo namba, unaenda namba 3. Kuna namba zinajitokeza pale 1 mpaka 5.
Ndiyo.
Pale namba 3 itakuomba uingize namba yako ya NIDA. Ukishaingiza namba yako ile ya usajili ya NIDA, itakuletea idadi ya laini za simu zote zilizosajiliwa kwa kutumia jina lako, au idadi ya laini za simu zote zilizosajiliwa kwa kutumia namba yako ya usajili kutoka NIDA. Pale ambapo wewe unajua labda mtumiaji kwamba una laini 2 na pale labda umeona laini 6, zile laini ambazo huzitambui unashauriwa kwa kwenda kwa mtoa huduma wako kwenda kuzifuta kwa kuzifuta kwa kuweka alama yako ya kidole kwenye kile kifaa cha biometric.
Kwenda kuzifuta.
Kwa hiyo tumia hiyo fursa kwa ajili ya kujilinda na hii mitandao
Manake unakwea.
kidigitali.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana Semu Mwakyanjala. Swadakta, ni maneno mazuri kweli kweli ambayo ni elimu tosha kwa mwananchi. Na mtazamaji, nikwambie tu kwamba kwa maneno haya ambayo Semu Mwakyanjala ameyatoa hapa, ni dhati kabisa kwamba hakuna mwananchi ambaye atatapeliwa mara baada ya kipindi hiki kumalizia kutoka hapa TCRA. Na nikwambie tu nina ujumbe mzuri kutoka kwako. Kaa hapa hapa kupitia UTV. Hii ni Kwea Kidigitali.
Sheria zipo, mitandao ipo, watumiaji mpo.
Hii karatasi ya TCRA kazi yake imelenga wale matapeli wanaituma message kwenye simu, tuma hela kwenye simu hii. Kwa ukishatumia message kama hiyo, unatuma kwenye namba hii hapa ya kwao TCRA 15040 bure, yani unaiforward, wanaipokea wao wanaifanyia kazi.
Geuza upande wa pili.
Huku ni namba za NIDA. Kuna wale wanaipita mtaani wanakwambia nakusajilia ile namba kama una kitambulisho cha NIDA nakusajilia.
Wanaisajili.
Wanasajili kwa jina lako, kwa namba yako wewe mwenyewe pasipo kujua. Nyota 106 reli. Unapiga okay kwenye mtandao ambao kama Voda au Tigo, mtandao wote, inakuja message, unaona namba zako zile ambazo ulizosajiliwa hivyo.
Janja ruka, usikubali kutapeliwa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naam, mtazamaji, nimerejea na kumbuka kipindi hewani ni Kwea Kidigitali. Sasa nina habari njema kwako wewe mbunifu chipukizi kupitia sekta hii ya mawasiliano. Ni kwamba kama ambavyo nafahamu TCRA wanatoa rasilimali za kimawasiliano katika kazi zako za ubunifu. Na hapo awali tunafahamu kama sio TCRA manake ungeweza kununua kwa gharama kubwa zaidi, lakini kwa sasa TCRA wanatoa bure na kukuwezesha wewe kufikia lengo lako. Sehemu, hebu tuambie, wabunifu chipukizi hawa TCRA imewatazama vipi kwenye kukwea kidigitali?
Kwa sasa hivi serikali ya Tanzania, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano imetoa rasilimali bure ambazo ni rasilimali adimu kwa wabunifu chipukizi. Zamani walikuwa wanalipia ili wafanye majaribio, lakini kwa sasa hivi serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatoa hizo rasilimali adimu zenye gharama kubwa kwa kushirikiana na COSTECH. Zamani ilibidi walipie, lakini kwa sasa hivi serikali inawapa bure kwa ajili ya hayo mafanikio. Na tayari sasa serikali yetu au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafaidi baadhi ya matunda ya wabunifu ambao wamewezeshwa na serikali kupitia TCRA. Mojawapo ya bunifu ambazo ziko sasa hivi nje ya nchi yetu ni bunifu inaitwa Magira Tech ambayo sasa hivi inatumika huko Uarabuni na Kongo na nchi zingine kadhaa za bara la Afrika.
Sehemu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Hii ni Kwea Kidigitali kutoka hapa TCRA. Mwenyeji wako ni Beni Mwanantala. Tupate mapumziko mafupi kwa kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa TCRA, kisha ninarejea.
TEHAMA ndio msingi mkubwa sana wa uchumi wa kidijiti, yani katika mapinduzi haya ya nne ya viwanda. Na sisi TCRA tumefanya maboresho makubwa sana kwenye mfumo wa usimamizi wa mawasiliano kwenye anga letu hadi kufikia kwamba tuna uwezo wa kuona miundombinu yote, minara, mkongo na huduma zinazotolewa na miundombinu hiyo nchi nzima kutokea kwenye mifumo yetu. Na mtaona siku za karibuni hizi tumeanzisha mnada kwa ajili ya kutoa masafa yatakayowezesha kupitisha internet ya kasi zaidi.
Kwa hiyo kupitia taarifa ambazo tunazoziona kwenye mfumo wetu, matokeo ya sensa hii ambayo ni ya kidijiti yatatuwezesha kuona na kuainisha maeneo yote ambayo yana huduma za kijamii au yana mambo ya kibiashara yanayofanyika pale yanayohitaji internet ya kasi, lakini pia pamoja na watu ambao wanazunguka eneo hilo, ambapo kwa pamoja matumizi ya internet ya kasi pamoja na bunifu mbalimbali za kidijitali zitawezesha sekta zote kuendeshwa na kufanya kazi kidijitali, hivyo kuongeza matumizi ya TEHAMA kwenye sekta zote za fedha, elimu, afya, nishati, kilimo, utalii, mifugo, mtandao wote wa uchumi wa buluu na kadhalika. Ili kufanikisha hilo, TCRA tumeanzisha mchakato wa kutoa masafa kwa njia ya mnada, masafa ambayo yatawezesha kuendesha teknolojia hizi zenye kuleta internet ya kasi, yani 4G na 5G. Ndio maana kwa sasa TCRA tuko kwenye kampeni ya Kwea Kidijitali, tukiwa tuna maana kwamba matokeo ya yote haya ni fursa mpya za kiuchumi pamoja na uwekezaji.
Naam, mtazamaji, huyo ni mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Jabiri Bakari, kama ambavyo umemsikiliza akizungumzia fursa zilizopo kwenye TEHAMA. Nikushukuru sana kwa kuweza kuchagua kituo hiki ambacho umekiamini kwa kukuletea matangazo haya mazuri kuhusiana na elimu ya digitali kutoka TCRA. Sasa mtazamaji, imefika zamu ya kwenda kuzungumza na wananchi. Wapo wafanyabiashara ambao wanatumia vizuri digitali. Kwa mfano, utamshuhudia hapa mmoja kati ya watu ambao wanashona nguo na kuziuza mtandaoni, lakini yupo anayetengeneza keki. Ni nani huyo? Utakuja kuwafahamu hapa. Hii ni Kwea ya Kidigitali, twende mtaani sasa.
Mimi ni kizazi dijitali, yani ni kizazi cha sasa na kesho. Ni kizazi kinachosambaza mchongo na sio uongo. Kwa sasa naweza uza na kuagiza bidhaa mtandaoni kupitia vyanzo vinavyoaminika kama duka la mtandao la Posta, yani e-shop na nyinginezo. Kupitia mitandao ya kijamii nasambaza michongo ya biashara, nafasi za kazi, vikundi vya vikoba na michongo mingineyo. Unaweza kufungua duka la urembo, nguo, vifaa vya watoto na kuuza mtandaoni ndani na nje ya nchi. Kumbuka kutoa taarifa kwa jeshi la polisi iwapo utapata shambulio la mtandaoni. Mwambie ndugu, jamaa na rafiki, sambaza mchongo na sio uongo.
Naam, mtazamaji, imefika sasa muda wa kuzungumza na wananchi, wadau, vijana wa Kitanzania, namna ambavyo wananufaika na teknolojia hii, namna ambavyo inazidi kukua. Vijana wanajitangaza kupitia mitandao ya kijamii, wanatangaza biashara zao, wanatangaza fursa mbalimbali na kujiingizia kipato. Sasa leo nipo Tabata Magengeni hapa Dar es Salaam na kwenda kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wanatangaza biashara yao ya ushonaji kupitia mitandao. Leo utafahamu nguvu ya mtandao ilivyowaingizia fursa vijana wa Kitanzania. Hii ni Kwea ya Kidigitali, mimi ni Beni Mwanantala, karibu mtazamaji. Naam, mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, leo tupo Tabata Magengeni na tunakutana hapa na mmoja kati ya vijana wa Kitanzania ambao wametumia mtandao kutangaza biashara yake. Biashara yake kubwa ni ushonaji. Yeye anapata masoko kupitia mtandao. Leo tunamwangalia kijana huyu hapa. Karibu sana bwana. Karibu sana. Mambo vipi?
Poa.
Kwa faida ya umma, hebu jitambulishe na mtazamaji akuone.
Naitwa Imani Kajo, niko Tabata Magengeni. Ni fundi designer, nashona mitindo yote ya kisasa. Ehe.
Unashona nguo za namna gani hapa pengine?
Nashona nguo za kiume, za kike zote, design mbalimbali.
Ndio. Safi. Wateja wako unawapata wapi Ima?
Wateja wangu 99% nawapata kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Nini kilikusukuma ukasema vijana wengi, wateja wengi wapo kwenye mtandao, ngoja nitumie mtandao nipate soko zaidi?
Teknolojia inakuwa kwa sasa hivi, kwa hiyo vijana wengi wanapenda mitandao, na sisi tukatumia hiyo fursa ya kutumia mitandao ya kijamii ili tupate wateja wengi, hasa vijana na watu wa rika zote.
Unatumia mbinu gani sasa?
Ni tuna display nguo ambazo tumeshona kwenye mitandao yetu ya kijamii. Suti tunachukua kazi tumeshona, tuna display mtandaoni. Hivyo ndo tunapata wateja. Wateja wetu wako mikoa yote Tanzania na nje ya Tanzania.
Sawa sawa. Ukitathmini wakati ule kabla ya uwepo wa mitandao na sasa mitandao ipo, Kuna utofauti gani wa kibiashara ukifananisha wakati ule mitandao hakuna na sasa mitandao ipo?
Kabla ya mitandao ugumu tuliokuwa tunawapata, wateja walikuwa ni wachache, kwa sababu mpaka umshonee mtu aende akakutangaza yule mtu uliyemshonea. Lakini sasa hivi naweza nikashona nguo nikaiweka kwenye mdoli ikakaa vizuri, nikaipiga picha nikaweka mtandaoni, tayari wateja wakaona, wakanipigia simu, nikamfuata, nikaenda kumpima au akaja ofisini. Yes.
Kwa hiyo manake umekwea kidigitali.
Ni kweli kabisa, tumekwea kidijitali.
Umekwea?
Kwea kidijitali.
Marahaba. Sasa hebu niambie, kuna watu ambao wanatumia vibaya hii mitandao, wanafanya utapeli. Mtu anafanya kama vile ana duka la mtandaoni, ana kazi kama hii anaiweka mtandaoni, anasema anashonesha nguo, mwisho wa siku watu wanamtumia hela, anaingia mitini, anapotea. Huo utapeli unauzungumziaje?
Nawaambia waache mara moja, kwa sababu wanatupotezea imani sisi ambao tunafanya vizuri. Sisi ambao tuko wa kweli, wanatupotezea wateja wetu ambao wangeweza kutuamini, tungeweza kukuza vipato vyetu. Sasa wanatumia fursa hiyo kutapeli watu wengine. Sisi ambao hatutapeli wanatupotezea wateja. Ni kweli.
Na vipi Ima, umewahi kutapeliwa kwenye kazi yako hii kupitia mtandao wa simu? Labda mtu anakutumia simu tu, bwana mwanao anaumwa, bwana Ima nitumie hela nimekwama hivi na hivi, mwisho wa siku kumbe nitapeli.
Message zinatumwa nini, lakini huwa napuuza kwa sababu nilishapokea ujumbe kutoka TCRA kwamba ukipokea ujumbe fulani ambao una mashaka nao unapiga namba hizo. Kwa hiyo nikipokea huwa nawajulisha TCRA.
Kwa kutumia namba 150 40.
Yes, kwa kutumia namba 150 40.
Na nani anaendesha hii mitandao?
Yupo manager anaendesha huyu hapa.
Ndo huyu tunayemuona hapa pembeni ana bofya bofya kidogo.
Yes.
Tutakwenda kuzungumza naye pia kuhusiana na mtandao. Niruhusu nizungumze naye basi.
Yes, nakuruhusu.
Mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya vijana ambao wamejiajiri, wanatumia vizuri mitandao ya mawasiliano kutangaza biashara yake. Hii ndiyo nguvu kubwa ya digitali. Hii ndiyo nguvu kubwa ya TEHAMA. Moja kati ya bidhaa inayopatikana katika eneo hili la biashara ya Ima ni uwepo wa viatu kama hivi, mtazamaji. Bei yake unaikuta mtandaoni. Kwa unachokifanya wewe ni kuzungumza tu na mwenye biashara, mnaelewana bei, mwisho wa siku unakuja kuchukua suti yako na kiatu kipya kiko hapa hapa. Hii ndiyo nguvu kubwa ya teknolojia, nguvu kubwa ya TEHAMA. Yule anayeendesha mitandao ya Ima yuko hapa. Karibu sana bwana.
Naam, naam.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Unaitwa nani bwana?
Mimi kwa majina naitwa Masudi Makanga.
Ndio.
Kwenye mitandao ya kijamii natumia Makanga 12 12.
Safi kabisa.
Yeah.
Haya Makanga, twende kwanza kwa Ima alafu tutakuja na kwako. Unaendesha mitandao ya Ima kwenye biashara yake. Tuambie kuna matokeo gani chanya ambayo yamepatikana kutokana na uwepo wa hii mitandao?
Uwepo wa hii mitandao imetusaidia sana katika kazi zetu, kwa sababu vile tunavyotengeneza mavazi yetu tunaenda kuya display katika mitandao yetu ya kijamii, ile inatukuzia kupata wateja wengi, maana wakiona kazi zetu jinsi tulivyotengeneza, kwanza tunazingatia ubora wa kazi, finishing inakuwa nzuri. Kwa hiyo tunavyoenda kuiposti kule, watu wengi wanaweza kuiona, na wakiona kuna namba zetu tumetoa pale, kwa hiyo wanaweza kutupigia, wakitupigia na wanakuja ofisini kupata kazi yetu. Yeah.
Na wateja mnaopata ni wa namna gani pengine?
Tofauti tofauti ya sasa tunawapata watu wenye maharusi, ma MC, hata watu wa serikalini pia tunapata.
Miongoni mwa ma-MC ambao mmewapata, ambao mmekuwa mkiwashonea nguo, ambao waliona kazi hizi mtandaoni na wao wanaitangaza kazi yenu mtandaoni, ni ma-MC kama wapi? Tuwataje kidogo na tuwaone pia hapo.
Kuna MC mmoja machachari anaitwa MC Naborichua.
Ndio.
Tunamvalisha pia sie. Kuna bwana Dr. Kumbuka Majaliwa pia tunamvalisha.
Naye pia mnamvalisha. Na yeye aliona biashara yenu kupitia mtazamaji.
Ndio, ndio. Kupitia mtandao.
Si kama tunaelewana hapo. Tunataka tuangalie namna ambavyo TEHAMA inabadilisha maisha ya vijana wetu. Ni kwamba hao wote ambao wamewataja wameona kazi yao kupitia mtandao. Tumia vizuri mtandao ndugu yangu, usitumie vibaya simu yako ukasambaza picha za utupu, taarifa za uongo, taarifa za uzushi, ukaleta taharuki kwenye jamii. Simu yako ni hela, simu yako ni biashara. Vijana hawa hapa wananufaika, mtazamaji. Sasa hebu niambie, kuna watu ambao wanasambaza picha za utupu, wanaposti picha za utupu, taarifa za uongo. Nini unawaambia? Ndio mambo yetu, utamaduni wetu, si vijana.
Kwa si wa Tanzania ile sio tamaduni yetu, kwa sababu Wao wanaiga tamaduni kutoka nje huko, afu kwa Tanzania sisi ile sio tamaduni yetu. Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri wangeachana na hizo habari za kutuma picha zao za utupu, kwanza wanajizalilisha.
Aha, nakushukuru sana. Sasa la mwisho, hebu nitajie namba yako ya siri mzee. Ni ngapi vile?
Namba ya siri naotumia mimi?
Namba yako ya siri ni ngapi vile? Ni ngapi?
Na yani ujue namba ya siri hiyo ni siri yangu mimi mwenyewe, kwa hiyo sipaswi kukutajia wewe.
Namba yako ya siri wewe ya. Safi kabisa. Mtazamaji, nikwambie tu usijaribu kumtajia mtu namba yako ya siri. Hata ukienda kwa wakala kutoa hela, usimwambie wakala, bwana wakala anakuambia sasa namba ya siri ni ngapi, ukamtajia moja kwa moja, utaingia chaka na mwisho wa siku utatapeliwa. Hii ndio maana halisi ya kukua ya kidigitali. TCRA tunakwambia kuwa makini, tumia salama mitandao hii ya mawasiliano. Wow, wow, mtazamaji, kama ambavyo umeshuhudia, tunaye kijana hapa ambaye atatuambia namna ambavyo anatangaza kazi yake kupitia mtandao. Msikilize. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Unaitwa nani bwana?
Mi naitwa Mohamed Zahoro.
Aha, Mohamed Zahoro.
Ndio.
Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Kwea Kidigitali.
Asante sana.
Hebu niambie kwanza, hii kazi yako hii unapataje wateja?
Wateja ninapata kupitia social network. Kwa hiyo napata wateja kupitia mitandao ya kijamii.
Huwa unapiga nyimbo za namna gani?
Nyimbo yoyote ambayo mimi nikipenda au mtu akipenda naifanyia cover kwa hii violin yangu basi. Kwa hiyo nyimbo yoyote mimi napiga. Iwe ya dini, iwe ya kusifu, yani yoyote tu ya kuchezeka, hata mapiano.
Ah, hongera sana. Sasa Instagram unatumia jina gani?
Instagram natumia mo_violin. Mo ni kwa sababu ya Mohamed, violin kwa sababu ya hii. Kwa hiyo natumia mo_violin.
Wow.
Ndio.
Mimi naomba nikuite Sa Mohamed, sawa?
Naam.
Karibu sana, tuendelee.
Asante.
Sasa hebu niambie, ulipata wazo hili la kutumia mitandao lini ukasema mitandao inaweza kanitangaza mimi kupitia kazi hii ya kupiga hiki kifaa?
Wazo hilo nililipata baada ya kuwa, kwa sababu mimi nimeanza kuitumia nikiwa mikoani. Sasa mikoani kupata nanilii exposure ni kazi bila kutumia social network, kwa sababu kule unajua ni miji ambayo bado haijachangamka. Kwa hiyo nilianza kutumia social network ilikuwa 2018. Ndio, kwa hiyo baada ya kuanza kutumia niliona impact, ndio maana niliongeza. Nilianza na Facebook, baadaye ikawa Instagram na vitu kama hivyo, nikafungua hadi YouTube, nina channel kule inaitwa Mo Violin. Kwa hiyo nikaanza kupost, nikaona impact. Umeona? Kwa hiyo social network inarahisisha. Kama kuna kijana yoyote ana fani au ana ubunifu wa aina yoyote, mimi namshauri atumie hii, ni salama na ni rahisi kupata wateja na vitu kama hivyo.
Mtazamaji, hii ndio maana halisi ya kukua ya kidigitali. Mimi naitwa Beni Mwanantala, hii ni TCRA. Sasa ni zamu ya kwenda kumtazama mdau mwingine. Ni nani huyo ambaye anatumia vizuri mitandao hii ya kimawasiliano, mitandao hii ya kijamii kutangaza biashara yake? Karibu sana mtazamaji, hii ni Kwea ya Kidigitali, naitwa Beni Mwanantala. Twende tukamtazame sasa. Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Kwea ya Kidigitali. Kama ambavyo nilikwambia, tutakwenda kumtembelea mjasiriamali ambaye yeye anafanya biashara ya kuuza keki na anazitengenezea hapa hapa, si keki tu, hata mikate, pizza na kadhalika, vyote vinapatikana hapa hapa. Huyu ni nani? Ni Jacqueline Machoke, mjasiriamali ambaye kaamua kutumia mitandao ya kijamii kutangaza biashara yake. Jackie, hodi.
Karibu, karibu.
Mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Mtazamaji yule pale. Hebu niambie Jackie, nini kilikusukuma kwanza ukasema mitandao itatangaza biashara yangu kwa vizuri kabisa?
Sasa hivi maisha yamehamia mtandaoni. Watu wengi wako mitandaoni, wanalala wanaamkia mtandaoni, wanaamka wako mtandaoni. Yaani cha kwanza kabla hajalala anashika simu yake, lakini pia akishaamka cha kwanza kabla hata hajaenda bafuni anashika simu yake. Kwa hiyo nikaona kuna fursa kubwa sana. Watu wako kule 24/7 mtandaoni, akiwa ofisini hazimi data, yuko pale.
Na mitandao imekusaidia vipi kutangaza biashara yako sasa?
Mitandao imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu biashara yangu kubwa 80% inaendeshwa na mitandao ya kijamii. Siku nimejiunga kwenye Instagram, nimejiunga kwenye Facebook, nikagundua kwamba kuna fursa kubwa sana ya kuuza kule kuliko kusubiri wapitaji. Kwa hiyo mitandao kwangu yani ni hivi. Kwa hiyo napika nikiwa natumia Instagram yangu, narusha nikiwa nyumbani, na share mapishi yangu, watu wakawa wanasema Jackie, hey, fungua bakery, fungua bakery. Kwa hiyo ni wale watu wa mtandaoni ndo walinihamasisha mimi mpaka kufungua bakery. Hata na wenyewe kama wananiona hapo wananisikia wanajua, wao ndo walinihamasisha, comments zao, maoni yao, na mpaka leo ni mitandao ya kijamii ndio ilinifikisha mimi hapa na Jifu Bakery kuwepo hapa. Lakini licha ya hii bakery, mimi ni mwandishi mkubwa sana wa vitabu vya mapishi. Nina vitabu 6. Ukiingia kwenye peji yangu ya Jackie Machoke Kaka Beni utaona na vitabu 6. Kitabu kimoja kinaitwa Siri Adimu za Upishi wa Keki, kimekuwa kitabu kinajulikana sana Tanzania, karibu mikoa yote ya Tanzania. Lakini bado kuna kitabu kinaitwa Vitafuno 20 vinavyolipa kibiashara.
Hapo hapo, kwa nini vitafunwa 20?
Vitafuno 20 vinavyolipa kibiashara, kwa sababu mimi niko kwenye bakery, nipo kwenye biashara karibu almost miaka 3. Kwa hiyo ninajua vitafunwa vinavyokubalika na Watanzania. Asubuhi wakija wakigonga hapa mlango wanataka nini? Wanataka mandazi Beni, wanataka chapati, wanataka half keki. Kwa hiyo hivyo ambavyo vinalipa kibiashara 20 ndio nikavifundisha kwenye kitabu na ni zaidi ya darasa.
Safi. Hebu tuende hapa kwa taratibu. Katika hivyo vitafunwa 20, hebu kitafunwa namba 1 ambacho kinauliziwa sana mtandaoni ni kipi?
Kitafuno namba 1 kinachouliziwa mtandaoni ni mandazi.
Mandazi.
Na yanapikwa sana na watu, lakini ndio mandazi ukiwaambia ana iliki ana nazi basi yani kama wote.
Hebu tuoneshe andazi ambalo leo tunalizungumzia. Mtazamaji, tazama katika vitafunwa 20, kitafunwa ambacho kinaongozwa kuzungumziwa mtandaoni.
Mandazi.
E bana, mandazi yamepata nafasi kubwa kweli kweli. E bana, hii ndio nguvu ya TEHAMA.
Ninaomba uonje. Ninaweza kuchukua tishu hapa.
Bana, nimeambiwa nithibitishe hilo.
Wewe mwenyewe ukafeel taste.
E bana, miongoni mwa vitafunwa 20 andazi ndio linauliziwa kweli kweli mtandaoni. Ngoja nijaribu. Nimekubali. Jackie, una wito gani kwa wanajamii kwa ujumla?
Wito wangu kwa wanajamii, jamani, wasisubiri serikali, tusiipe mzigo serikali. Simama, pambana, tumia mitandao ya kijamii, kuna hela ya kutosha, kuna watu wanajenga majumba kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wachukue fursa mbalimbali zinazopatikana, na nakaribia kuandika kitabu cha machimbo ya biashara. Hiyo pia kama watu ambao wanakataa habari ya upishi, basi machimbo ya biashara nitaorodhesha yote Kariakoo na namba za simu. Fungueni page Instagram, Facebook, hela zipo.
Mtazamaji, huyo ni Jackie Machoke, mjasiriamali ambaye ametupa siri ya mafanikio kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Beni Mwanantala, hii ni Kwea Kidigitali. Wenzetu wa Mkombozi wana igizo lao, wanaonesha namna ambavyo wamenufaika na kukua kidigitali kwa vitendo. Hawa hapa.
Shoga yangu, yaani sasa hivi saluni yako watu wamejaa, wanamiminika, wanaingia na kutoka. Tuambie siri ya mafanikio yako.
Hebu acha bwana mambo yako. Wewe hapo umekuja kwa ajili gani? Si unajua siku hizi mambo mengi ni kidigitali, eh? Mambo yangu siku hizi yako mtandaoni. Wewe mwenyewe umeingia huko huko umeniona ndio maana umeamua kunifuata. Hebu acha hizo bwana.
Shoga yangu, si uniambia ukweli au kwa sababu ya mumeo?
Kafanya nini tena mume wangu hapa?
Si unajua ume zetu siku hizi.
Hamna. Sasa hizi mambo ni kidigitali zaidi yani ninavyokuambia. Kila kitu ni kiposti.
Ah, naona natoa elimu ya digital.
Karibu mume wangu.
Asante jamani, sasa hivi mpo wateja?
Salama za kwako. Tupo.
Ah, karibuni sana, karibuni sana.
Asante.
Nilikwambia mimi haya mambo hayatakiwi mambo mengi, eh? Unaposti tu kitu kidogo, unaposti tu. Sasa hivi unaona unanishukuru, napiga simu hapa missed call sijui ngapi hizi, eh?
Yaani wewe acha tu mume wangu. Ninavyokuambia hapa nina wateja kama wote. Yaani nataka niwamalizie hawa hapa. Na mteja wa saa 9, na mteja wa saa 11, na mteja mwingine wa saa 12. Alafu sasa kuhusu kesho, na harusi kama tatu ninavyokuambia. Yaani natakiwa nipambe maharusi, yaani ninavyotaka kufanya. Na nikimaliza kuwapamba mume wangu nawapiga picha na waposti mtandaoni. Yaani nataka biashara yangu iwe kubwa zaidi ya hapa ninavyokuambia.
Sasa ungefuata mambo ya bibi yako, ya babu yako, ungekuwa hapa
Ningepotea mume wangu. Nashukuru yani digitali hizi zinasaidia sana sasa hivi.
na kuona unavyojishaua. Eti ndio maana naposti picha. Mke wangu, unaona digitali inavyokusaidia.
Naona mume wangu.
Mambo yote sasa hivi ni kidigitali.
Aha, sisi tumekwea kidigitali.
Sisi tumekwea kidigitali, wewe je?
Wewe je?
Wao.
Naam, mtazamaji, hao ni vijana wa Mkombozi wakiwa wanatuelezea namna kukua kidigitali kwa uhalisia. Na hapana shaka tumejifunza namna ambavyo TEHAMA inabadilisha maisha ya Watanzania. Mtazamaji, nikushukuru sana. Hapana shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha leo cha Kwea Kidigitali. Kwa niaba tu ya mpiga picha Riziki Lupatu, mimi naitwa Beni Mwanantala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Niseme asante na bye bye mtazamaji.